Mimi mwenyewe nikiwa hapo mmoja wapo nafikiri kama sikosei.
Mm. Yeah.
Hii kitu inakata sana, kitu inakata sana. Unakuta sometime unajua haya mambo yako very deep sana yani.
Mm.
Sometimes utatamani mtu uwe kwenye record label, lakini tajiri asiwe mwimbaji, tajiri awe mwekezaji tu.
Ah, okay.
Yani kuna muda utatamani hivyo, kwa sababu inapokuja tajiri naye mwimbaji, mwezi wako umefika wa kutoa nyimbo, yeye anataka kutoa nyimbo hapo hapo.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Na yeye
Mwezi mwingine ukipangiwa utatoa nyimbo, anatoa tena. Sasa hivyo inakuwa ni ngumu kidogo, ndio maana unaweza ukakuta watu wengine ukaona wapo kwenye record label lakini hawafanyi vizuri, kwa sababu sio kama wanashindwa kufanya vizuri.
Mm. Mm. Mambo ya promotion ya
Watu unajua record label mpaka inakuchukua means wamezingatia vigezo vyote, yani wewe una kila kitu.
mm. Yeah.
Huyu hapo bana anajulikana kama Cheed. Cheed, kama in case una habari naye, ni kwamba ni moja kati ya wasanii ambao walishai kusign chini ya Kings Record ya Ali Kiba na akaja kuondoka yeye pamoja na Killy kwa pamoja hao wawili, lakini kuondoka kwao hawakuondoka tu. Baada ya kama miezi miwili mitatu hivi wakaja wakasign chini ya Konde Music Worldwide ambayo inamilikiwa na Harmonize, na wenyewe pia wakakaa pale kwa muda fulani hivi miaka kama miwili sijui, lakini wenyewe pia wakasepa tena wakiwa pamoja hivyo. Lakini sasa mpaka kufikia muda huu hapa Cheed pamoja na Killy, kila mmoja bwana anajisimamia na management yake tofauti na ilivyokuwa mwanzo wakiwa chini ya Kings Records ya Ali Kiba, lakini wakiwa chini ya Konde Music Worldwide. Sasa haya mahojiano ambayo alishawahi kuyafanya na amedadavua humu ndani kwamba ni vigumu kabisa kwa msanii kutaka kutoboa ama kutusua kwenye game ikiwa bosi wako ambaye anasimamia mziki wako pia na mwenyewe ni msanii, yani kitu ambacho unakifanya na yeye anakifanya pia. Sasa inakuwa ni vigumu yeye kukuruhusu uweze kupata mafanikio ambayo na yeye mwenyewe pia anayataka. Sasa sijui hapa alikuwa anakusudia nani kati ya hawa wawili, maana wote ni wasanii na walishai kumsimamia kama mameneja yani, au sio bana, ama bosi wa muziki wako. Sasa hapa Ali Kiba alishai kumsimamia Cheed, na baada ya muda akaondoka kwa Ali Kiba akaenda pia kwa Harmonize. Harmonize na mwenyewe pia akamsimamia kwa muda, alafu na mwenyewe akaondoka. Lakini kwenye mahojiano haya sijaelewa kabisa nani ambaye atakuwa anamkusudia. Wewe unahisi kwa namna ambavyo umetoka kusikiliza clip ambayo nimetoka kuchezea hapo, do you think kwamba alikuwa anamzungumzia Harmonize ama kwenye clip hapa alikuwa anamzungumzia Ali Kiba ama hata wote? Yani kwamba akitaka kutoa ngoma tu bosi wake na mwenyewe akashatoa ngoma, yani akitaka kutoa ngoma hivi sasa inakuwa ni vigumu yeye kuweza kujiendeleza project zake na kwamba kutokana na kwamba anaotaka wampush na wamsaidie kwenye game na yeye pia wanafanya kitu hicho ambacho anakifanya, so inakuwa ni kama wanakwamishana kidogo kwenye game. Unadhani kwamba atakuwa ama alikuwa anamkusudia nani? Pale chini kwenye comment section tafadhali dondoka.